Okay, jamani, tuko hapa tena My Fair Skin kama kawaida yetu. Sisi kazi yetu ni kutatua changamoto mbalimbali za ngozi, na leo niko hapa, nina client wangu huyu aliungua na moto na sasa tunaondoa makovu ya moto. Sasa leo kama unavyoona hii hali umeona eh? Kuna kama hizi kukatwakatwa mistari mistari, ngozi haipo smooth, lakini pia huku ndani kuna weupe. Sasa kovu la moto litapata improvement, lakini kidogo inaweza ikatuchukua sesheni 2 mpaka 3. Na improvement utaiona, huu weupe weupe utaanza kupungua, lakini pia ngozi itakuwa smooth, ngozi itakuwa smooth. Huu weusi ndo ambao tutafanikiwa kuondoa kwa sababu tunamfanyia CO2 treatment. Yes, na sasa tunaanza. So tumemaliza zoezi letu na sasa hivi tutasubiri. Sasa ukishafanya hii huduma jamani, unatakiwa ufuate masharti ambayo dokta anakupatia. Usiweke maji. Sisi hapa leo, haya ni maji yako ya mwisho. Hapa tunamfanyia ice kwa sababu ya ku cool hii ngozi yake. Lakini baada ya hapa haruhusiwi kutia maji mpaka baada ya siku 3. Baada ya hapa atakuwa tu anapaka collagen yake kwa ajili ya kulipea ngozi yake. So tutaonesha feedback. Stay tuned, endelea kutufuatilia. Kama kawaida yetu My Fair Skin tunaondoa madoa, na mrembo wetu amefika ofisini, asema madam, jamani, mimi niling'atwa huku mgongoni, yani huku kwingine ni allergy, kuenda madoa fulani hivi anafanya mgongo wangu unakuwa mbaya mbaya, yani nataka mniondolee vyote. Sasa sisi hapa tupo kumuondolea vyote hivi vyote, na tunaondoa kwa mashine. Tatizo kama hili tunaondoa kwa mashine jamani, sio kwa product. Haya, mrembo wetu akasema jamani, na miguuni huku nina vidoa vidoa, nataka vitoke vyote, miguu yangu ibaki kuwa mzuri kabisa. Tukasema okay, tunaanza kukutolea kama kawaida yetu.
Okay, Okay guys, this is My Fair Skin na tunaendelea na huduma. Leo tunafanya huduma ya kufuta makovu na hapa tunaye client wetu ambaye amekuja kwa ajili ya kutoa hili kovu lake. Hapo tunaendelea na process na tutakuonyesha mpaka mwisho namna ambavyo tunafanya. Guys, kama mnavyoona process zinaendelea, tunaendelea kulitoa hilo kovu lake. Shuhudia mpaka mwisho namna ambavyo tutafanya. Unavyoona tumeshamaliza kulitengeneza hili eneo kwenye hili kovu lake. Hizo alama nyeupe nyeupe unazoziona zitafutika kwa sababu kuna mafuta ambayo tutampa atakuwa anapaka na ngozi yake itarudi kama kawaida. Process zinaendelea. Lengo ni kuhakikisha kaka anarudi kwenye hali wetu. Ana hili kovu ambalo aliumia muda mrefu sana, miaka 10 ambayo imepita. Sasa na sisi amekuja ofisini kwetu akaomba tumtolee, na sisi tunaendelea, tunaenda kumtolea ili kovu lake. Kama unavyoona tunaendelea, zoezi linaendelea, tunaendelea kulitoa ili kovu lake. Okay guys, kama mnavyoona tumeshamaliza kulitoa kovu, na hapo tunachokifanya tunaendelea na prosesi zingine za kumpoza, za kulipoza. Prosesi zingine za matibabu zinaendelea. So kama wewe una kovu la aina yoyote, au ni la ajali au ni kovu la moto, ambacho unaweza kufanya ni kutuona sisi My Fair Skin, kwa sababu hizi ni kazi ambazo tunadili nazo kila siku na tuna uzoefu wa miaka mingi kwenye kuifanya hii kazi. Kwa hiyo hii ni session yake ya kwanza na amefanya, na tutawaonyesha matokeo yake atakavyokuwa baada ya hii session ya kwanza, na tuna uhakika kwa sababu ya ubora na usalama wa kazi yetu tuna.